Naam, ni wakati wa Vijimambo, na hii leo basi niruhusu tuweze kuangazia wale makonkodi, kipenda kondakta kwenye matatu. Inashangaza sana wakati ambapo labda ameingia kwenye matatu na labda hajasahau yule kondakta mara nyingi asahau kuitisha pesa. Kwambia pesa, hapo pesa dada yangu, pesa, pesa. Akishachukua ni kana kwamba hataki kurudishia change, anatulia. Yaani anangoja umuitishe kwanza, umwambie nirudishie change ndiye akupatie. Alafu unajua wakati naongea leo kuhusiana na wanaume, unapata wakati mwingine mwanaume imebaki ni 20, labda fare ni 80 bob ama 70 bob. Kwa hivyo imebaki 30 bob ama hata 90 bob na amepeana so. Kwa hivyo imebaki 10 bob, anashindwa. Huyu jamaa nataka nimuulize. Alafu saa hizo unapomuuliza Concordi ni how much, nipe change. Anakuambia ilikuwa how much? Yaani unaitia, anakuuliza kwa sauti, ilikuwa how much? Niseme 10 bob. Change ya ngapi? Yaani ni kama in short anakuambia siwachane tu na hiyo 10 bob nikae nayo. Lakini la kushangaza ni kwamba we nawe ukiwa fare ni 20 bob, nukuwe uko na 10 bob, hawezi chukua, anakuambia we jipange. Jisort, sitakupa. Yaani lakini yeye mwenyewe anataka abaki nazo. Na hata kama si tuseme 10 bob ni more, labda umempatia 1000, yafaa kurudishia 900. Anangoja, lazima muitishe, eh? Lazima. Na mara nyingi kama hujalipa hawezi sahau. So mtu mmoja akawa ananiuliza wakati mmoja tukiwa kwenye matatu wakati fulani tu, akaniambia Victor, huyu mtu angalia arudishi change yangu haraka. Sasa nikifika mahali nami nasafiri naye kibahati mbaya tu asahau kuniuliza pesa hiyo nauli, nitamkumbusha kweli? Kaambia hiyo ni kuiba, utakuwa unaiba. Kama unakumbuka utakuwa unaiba. Anyway, tafadhali conductor, unapopewa pesa, hata kama basi unataka kuchukua pesa kwa haraka, rudishia basi mtu change yake. Si lazima akubembeleze kwanza ndio umpatie, unless kama huna change, it's understandable. Lakini uko na change umetulia, unangoja kuulize change ndio peane. Nafikiria hiyo ni tabia mbaya, tabia chwara zaidi. Kwenye Vijimambo tunasema kama ni mmoja wao, ni kumaanisha kwamba ni tamanio lako kwamba either aibike kuitisha change kwa sababu labda ni kidogo, ama asahau ubaki nazo. Kumaanisha kwamba ni za wangapi umebaki nazo zenye wewe unaiba, hiyo ni wizi. Kwa hiyo please, you never know, maybe that is the only money huyo mtu alikuwa nazo, alafu wewe unabaki na change, unataka fanye? Na kwanza watu wenye wanapanda matatu na kadhalika, mtu ashikangi hata amepanda matatu gani, huwa hajui. Kwa hivyo si hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, ai, ashana na tabia chwara. Asubuhi ya leo kwenye Vijimambo tutasema tabia chwara, achana nayo. Nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala.